Katika siku za hivi majuzi, vijana wamehimizwa kutafuta njia mbadala za kujitumia pasi na kutegemea ajira. Mercy, ambaye alipoteza ajira baada ya makali ya korona kulikumba taifa, ni mmoja wa vijana wengi ambao wamehitimu kutoka chuo kikuu ambao wanatumia uandishi wa mitandaoni kupata pato lao la kila siku.
Online writing inaweza sustain mtu kwa sababu especially ukishapata steady work.
Kusitishwa kwa shughuli za kawaida mwaka jana kulimpelekea Mercy kugeukia uandishi wa mitandaoni.
Due to COVID, some of us were released from their workplaces. Okay, sikuwa employed, but I thought I'd get employed there. So as we went home and before the country ili decide to stabilize, I started doing online writing. The one I do nafanyanga academic writing.
Ili kuweza kupata malipo, ni lazima kuzingatia uhalisia wa kazi yako na kuepuka wizi mitandaoni.
Uzuri wa online writing ni kama self-employment kwa sababu the more you work, the more you earn. So unaona ukipata umepewa kazi alafu you're able to earn and you're able to do quality work, you're going to get people, watu wataendelea kukutrust juu wanajua kazi yako ni mzuri na wanaendelea kukupea kazi mingi.
Alice, mwanafunzi chuo kikuu cha Machakos, anaeleza kuwa mapato yake ya uandishi mitandaoni yamekidhi mahitaji yake.
Of course, my life in campus, sorry, is ni smooth. I can be able to pay my bills. Yes, and I can be able to fund for any, maybe a trip or maybe online classes that need bundles to pay for you to attend that class. Yeah, kitu ingine ilifanya nianze ni it's a convenient work 'cause inakujanga both at night na mchana, so I can be able to plan my time ya kusoma during the day na kufanya kazi during the night.
Ili kutimiza hili, lazima uwe na akaunti, ujitume, ufanye kazi inayostahiki jina kazi, ndipo uvune pakubwa. Bidii kazini na muda mrefu mitandaoni ni viungo muhimu kwa ndoto yenyewe kujibu. Faith Ndeto, Undugu TV.